Asifiwe ndugu yangu na rafiki yangu mtazamaji wa channel yetu nzuri ya YouTube ya Popote Gospel, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu sana ambaye anatupa uzima, anatupa afya na kutuwazia mema, maana vile ambavyo tulivyo, uzima tulionao ni Mungu ndiye ambaye amefanya. Ninakukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri cha maswali na majibu, lakini siku ya leo ninao ujumbe mzuri ambao Mungu amekusudia siku ya leo uweze kukutana nao, aweze kuongea na wewe, aweze kusema na wewe. Nami ni mtumishi wako mwinjilisti Kiliani Mihayo ambaye nitakuletea ujumbe wa leo. Kabla tujaanza, ninaomba tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa wakati mzuri ambao Bwana umetubarikia. Ni wakati ambao Mungu unakwenda kusema na kila mmoja ambaye anatufuatilia katika kipindi hiki. Ni wakati ambaye Mungu unakwenda kukutana na haja ya kila mmoja. Asante Mungu mwaminifu, nami ni mtumishi wako, najikabidhi mikononi mwako. Naomba ukanitumie kama chombo chako. Roho Mtakatifu ukanisaidie kuyanena maneno yako ili yakawe baraka kwa watu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Ndugu rafiki yangu na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Popote Gospel, siku ya leo ninao ujumbe mzuri sana, ujumbe ambao ni baraka kwako endapo ukachukua muda, ukachukua nafasi ya kuweza kuyaishi ama kupractice ujumbe huu katika maisha yako, utamwona Mungu katika viwango vingine tena. Na ujumbe wa leo una kichwa cha somo ambacho kinasema utakatifu. Utakatifu ni ujumbe ambao ni maudhui ambayo niweze kusema ni kwamba ni namna ambavyo mtu ambaye amempokea Kristo Yesu anapaswa kuishi. Utakatifu ndio ujumbe wa leo, na maandiko ya somo ambayo tutakwenda kuyasoma ni maandiko mengi, lakini ujumbe ambao utakwenda kusimama katika maandiko hayo ni Ebrania 12 mstari wa 14. Ebrania 12 mstari wa 14. Na maandiko hayo tunakwenda kusoma katika jina la Yesu, yanasema ya kwamba utafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Narudia tena, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Maandiko haya yanaongelea kwa habari ya kutafuta amani. Yametuambia kwamba inatupasa kutafuta amani kwa bidii, lakini hayajaishia hapo tu. Maandiko haya yameendelea mbele, yamesema na huo utakatifu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kuna kutafuta kwa bidii katika maandiko haya vitu viwili: kutafuta kwa bidii amani, lakini pia tunapaswa kutafuta kwa bidii utakatifu. Utakatifu. Na maandiko yameendelea mbele, yamesema ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo kutafuta kwa bidii amani sawa na watu wote, kuwa na amani na watu wote sawa, lakini kuwa na amani na watu wote hakutakupelekea wewe kumuona Mungu. Lakini unapotafuta kwa bidii utakatifu, kuwa nao utakatifu, utakatifu utakupelekea kumuona Bwana. Na tunapoendelea hapo mbele, neno kumuona Bwana tutakwenda kuangalia katika maana mbili. Kuna kumuona Bwana ambapo kuna maanisha kwamba madhihirisho ya Mungu katika maisha yako, lakini pia na maana nyingine ya pili ni Mungu kujidhihirisha katika ulimwengu katika wakati ujao, siku za mwisho. Kwa hiyo hiyo ndio maana mbili katika maandiko haya kumuona Bwana, tutakwenda kupaangalia huko mbele. Naomba nianze kukwambia nini maana ya utakatifu. Nini maana ya utakatifu? Utakatifu ni kutengwa na dhambi. Utakatifu ni kutengwa na dhambi na kutengwa kwa ajili ya Mungu. Ni kutengwa na dhambi na kutengwa kwa ajili ya Mungu. Huo ndio utakatifu. Lakini niendelee mbele pia, ni usafi wa moyo ambao hupatikana kwa wokovu utokanao na Yesu Kristo. Najua kwa nini nimekwambia wokovu utokanao na Yesu Kristo. Neno wokovu ni neno common tu. Hata kuna majeshi yanajiita majeshi ya wokovu, lakini majeshi ya wokovu hayawezi kukupa utakatifu. Lakini wokovu utokanao na Yesu Kristo, baada ya kusamehewa dhambi, ndipo tunaupata utakatifu. Kwa hiyo maana nyingine fupi sana ya neno utakatifu ni pasipo na dhambi. Kwa hiyo maisha ya pasipo na dhambi, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya usafi wa moyo ambao yanapatikana kwa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, na maisha endelevu ya usafi wa moyo, ndiyo tunayaita maisha matakatifu. Ndiyo tunayaita maisha matakatifu. Mtu ama mwamini, pamoja na kutafuta kwa bidii, pamoja na kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, jambo la msingi ambalo ni utakatifu, anapaswa kulipa kipaumbele zaidi, maana ndio msingi wa amani. Unajua duniani hapa tunaambiwa tunayo amani, lakini hii amani ambayo tunayo inapatikanaje? Inapatikana kwa watu kutenda matendo yaliyo mazuri, matendo yasiyo maovu, ndio tunapata kuwa na amani. Kwenye machafuko hatuwezi kupata amani, kwenye magomvi hatuwezi kupata amani, kwenye mafarakano hatuwezi kupata amani, kwenye vita hatuwezi kupata amani. Lakini watu wanaposimama na kutenda matendo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, matendo ya upendo, matendo ya kuchukuliana, matendo ya kupendana, matendo yale ya kumpa Mungu utukufu, ndiyo tunaiona amani katika ulimwengu huu. Ingawa dunia zinakaa, mifumo yake inakaa vikao vingi sana kwa ajili ya kutafuta amani, lakini mwisho wa siku tunaona wanafeli kwa sababu tunasikia vita vinaibuka katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo inakuwapo ni amani lakini ya kitambo. Inakuwapo ni amani lakini ya kitambo. Lakini amani itokanayo na msingi wa utakatifu, hiyo amani ni amani endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitihada hizi ambazo zinatumiwa na dunia ama ulimwengu huu au mifumo ya ulimwengu kutafuta amani, jitihada hizi zingetumiwa na huu ulimwengu kwamba watu wamjue Kristo, watu wamjue Mungu, watu waokoke, wamfuate huyu Kristo Yesu, wasingetumia gharama nyingi sana na vikao vingi sana kutafuta amani. Automatically mtu akiwa na Kristo ndani anakuwa na amani, na matendo anayokuwa anayatenda hayawezi kuwa matendo ya kuchafua, ya kuleta mfarakano na machafuzi ya amani katika ulimwengu huu. Ndugu yangu, naomba nitoke hapo sasa niende mbele baada ya kuongelea kifupi lakini kwa kina sana kwa habari ya utakatifu na hiyo amani. Naomba nijue kuna kusudi la utakatifu kwa wanadamu. Lipo kusudi. Ni kwa nini huyu Mungu amesema tutafute huo utakatifu tuwe nao ili tuweze kumuona yeye? Lipo kusudi. Kusudi la kwanza la Mungu kumuumba mwanadamu ni kwamba Mungu alimuumba mwanadamu mtakatifu. Lengo lake ni ili awe na ushirika, awe na ushirika na yeye. Unajua kitu pekee ambacho kilimpa mwanadamu wa kwanza kuwa na ushirika na Mungu ni utakatifu. Utakatifu alioumbiwa Adamu, utakatifu alioumbiwa Eva ndio uliompa kuwa na ushirika na Mungu. Kumbuka kwamba katika Mwanzo 1 mstari wa 26, kitabu cha Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mfano wetu. Mfano huu ambao Mungu anauongelea ni utakatifu. Mungu ni Mungu mtakatifu, na mfano ambao alimuumbia mwanadamu ni utakatifu. Na kwa nini alimuumba mtakatifu mwanadamu? Ni ili tu waweze kukopa, waweze kuwa na ushirika. Asingekuwa mtakatifu, ushirika usingekuwapo nao. Ndugu yangu, na ndio maana nimekuambia amani ni msingi wa kila jambo kwa mwanadamu. Utakatifu nao ni msingi mkuu wa kila jambo kwa mwanadamu. Naomba niendelee mbele. Mwanadamu alipotenda dhambi, mwanadamu alipomkosea Mwenyezi Mungu, hapo tu ndipo ushirika na Mungu ukaharibika.
Mungu alikuwa na utaratibu wa kumtembelea Adamu kila ifikapo leo jioni, anamtembelea Adamu. Lakini pale tu alipokosea, pale tu alipokwenda kinyume na maagizo ya Mungu, tayari ushirika ule na Mungu na mwanadamu ukaharibika. Lakini kusudi jingine la Mungu kumuumba mwanadamu mtakatifu ni ili wawe na mahusiano ya karibu. Wawe na mahusiano ya karibu. Naomba tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana kuthibitisha pointi hii. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Inasema hivi: na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru. Mungu ni nuru. Nuru ambayo inaongelewa hapa ni utakatifu. Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Hakuna uovu. Giza ambalo linaongelewa hapa katika maandiko hapa ni uovu, dhambi, doa. Mungu ni nuru, Mungu ni mtakatifu. Hakuna uovu wowote kwa Mungu. 6 anasema tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Nimekwambia pointi ya pili ama kusudi la pili la Mungu kumuumba mwanadamu mtakatifu ili wawe na mahusiano mazuri, wawe na ushirika mzuri, wawe wanaenendana vizuri. Yeye ni mtakatifu, akamuumba mwanadamu mtakatifu. Kama maandiko katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 anasema hivi, Mungu ni nuru, wala giza halimo ndani yake. Mungu ni mtakatifu, wala uovu haumo ndani yake. Kwa maana hiyo basi alimuumba mwanadamu ni mtakatifu na mwanadamu asiye na uovu, ili tu washirikiane, ili tu wawe na mahusiano mazuri. Hilo ndio kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Kusudi la pili hilo. Ndugu yangu, tunaposema tunashirikiana na Mungu, tunaposema tumeokoka, inatupasa tuubebe utakatifu kama nguzo katika maisha haya ya wokovu. Inatupasa tuenende katika utakatifu kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu, kwa sababu amejidadavua hapa, amejinadi hapa ya kwamba yeye ni mtakatifu. Sasa kama yeye ni mtakatifu, na mimi ambaye ameniumba na nimeamua kumfuata yeye, ninajiita mtakatifu, ninajiita nimeokoka, ni kwa nini giza liwemo ndani yangu? Na giza likiwemo ndani yangu, doa likiwemo ndani yangu, hatuwezi kushirikiana na Mungu. Maandiko yamesema hivi, tukienenda gizani, alafu tunasema sisi tunashirikiana na Mungu, tunasema ni uongo, kweli ya Mungu haimo ndani yetu. Wapendwa, mtu wa Mungu uliyeokoka, mtu wa Mungu unayemtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali, iwe uinjilisti, iwe ni mchungaji, iwe ni aposto, iwe ni mwimbaji, iwe ni shemasi, kama kweli tunaamua kubeba huu utakatifu, kubeba sura ya Mungu, kubeba mfanano wa Mungu, kwa nini tunaishi maisha yanayokuwa hayapo katika kweli ya Mungu? Hayafanani kweli ya Mungu. Manake kweli ya Mungu ni utakatifu. Na ndio Baba amesema, hatusemi iliyo kweli, hatuongei iliyo kweli, hatuifanyi iliyo kweli, tunaongea uongo kwa sababu tu ni kwamba tunayoyatenda ni ya gizani. Alafu tunasema tunashirikiana na Mungu. Hakuna ushirika namna hiyo. Yuko mmoja nimemsikia juzi au wiki iliyopita, yeye anajinadi, anasema hauwezi kuhubiri utakatifu. Kuhubiri utakatifu anasema ni kipengele kingine. Ni kweli, kwa sababu unapaswa kuhubiri utakatifu alafu wewe uwe taswira katika huo utakatifu, wewe uwe mfano katika huo utakatifu. Na je, unaowahubiria hayo unaowahubiria unawapeleka wapi? Kwa sababu Mungu mwenyewe ni mtakatifu, na ili tumweze kumuona Mungu lazima tuone utakatifu. Hao watu wote ambao wanakufuata, hao wote ambao wanakuandamia, hao wote ambao wanakuona kama wewe ndio kioo chao, wewe ndio taswira yao, unawaambia kabisa huwezi kuhubiri utakatifu, unawapeleka wapi? Ni dhahiri na ni shahiri kabisa kwamba mwelekeo wako na unapowapeleka sio kuzuri. Kwa hiyo inachowapasa ni kwamba waijue kweli ya Mungu. Wakiijua kweli ya Mungu, Hawatapotea. Watamjua Mungu aliye mtakatifu. Anataka kwamba wanaishi maisha matakatifu, na yeye anayewahubiria lazima awe mtakatifu. Usiwe kama dini fulani nilipotoka huko, anasema wewe fuata nayo kufundisha, usifuate matendo yangu. Hakuna, matendo ni injili tosha. Matendo ni injili tosha. Lakini mwanadamu alipoteza utakatifu huo kwa kupelekea kutengana na Mungu. Ushirika uliharibika. Unapopoteza utakatifu huu, unapoishi kinyume na utakatifu huu, jua ya kwanza, jambo la kwanza na hasara ya kwanza ambayo unaipata, kwanza unatengwa na Mungu, kwa sababu tu Mungu ni mtakatifu, uovu haupo ndani yake, unatengwa na Mungu. Baada ya hapo, ushirika wako na Mungu unaharibika. Mungu hasikii mtu mwenye dhambi. Mungu hana mapatano na mtu mwenye dhambi. Mungu hawezi kujibu maombi ya mtu mwenye dhambi. Mungu hana time ya kumsikiliza mtu mwenye dhambi. Ndugu yangu, utakatifu ni jambo la msingi sana katika maisha ya utumishi. Utakatifu ndio unayotupa kufaa mbele za Mwenyezi Mungu. Adamu kufaa kwake mbele za Mwenyezi Mungu ulikuwa ni utakatifu, na ndio maana tunaona kila siku jioni Mungu alikuwa akishuka akimtembelea. Lakini baada ya dhambi, Adamu alifukuzwa, hakufaa tena mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu, alifukuzwa bustanini, alafu wakawekwa walinzi malaika waweze kulinda bustani ile. Tunapotenda dhambi, tunapokuwa wa dhambi, jua ya kwamba Mungu hana radhi na sisi. Hata kama tunakaa ndani ya makanisa tunajiita tumeokoka, lakini kama hatuna utakatifu hatuwezi kufaa mbele za Mwenyezi Mungu. Utakatifu unatupa kufaa mbele za Mwenyezi Mungu. Tukifungua kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 inasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Sikiliza maandiko katika Timotheo wa pili anasema hivi: katika nyumba hakuna vyombo vya udongo, hakuna vyombo vya mbao, hakuna vyombo vya plastiki, viko vyombo vya kila namna. Viko vyombo vya kila namna. Katika nyumba ya Bwana, tuchukulie sasa mfano, katika nyumba ya Bwana kuna vyombo. Sisi kama watumishi, watu tuliookoka ni vyombo vya Bwana, lakini hatuwezi kuwa katika level sawa. Kuna watu katika nyumba ya Bwana Mungu anaongea nao sana. Kuna watu katika nyumba ya Bwana wanamsikia Mungu sana. Kuna watu katika nyumba ya Bwana wanajibiwa maombi sana na Mungu. Kwa sababu gani? Ni watakatifu. Sasa hicho chombo hakiwezi kuwa chombo sawasawa mbele za uso wa Bwana kama wewe ambaye mienendo yako ni michafu. Haiwezi ikawa. Wewe ndio utakuwa chombo cha mbao, chombo cha plastiki, chombo cha chuma, lakini viko vya dhahabu. Ili andiko katika mstari wa 21 imesema hivi, 21 inasema hivi: basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Hapa ukirudi nyuma katika Timotheo huku, ukirudi nyuma huku utakuta kuna watu wakina Himenayo, wakina Fileto waliokuwa wakiongea habari ambazo za kuwafanya watu wa Mungu kurudi nyuma. Umeona eh? Sasa mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia watu wa Mungu kwamba mkijitenga nao hao walioshika mafundisho hao ya uongo, mienendo hiyo mibovu, mifumo hiyo ambayo wanaenda nayo, mtu akijitakasa na akawa katika uzuri wa Mungu, anasema chombo hicho kitakuwa cha heshima. Sasa naomba nikuulize swali moja. Kama Mungu atakuheshimu, atakuona kama ni chombo cha heshima, ni nini ambacho utamuendea Mwenyezi Mungu asikujibu? Ni nini ambacho utamuuliza Mwenyezi Mungu asikupe? Ni nini ambacho utamuomba Mwenyezi Mungu asifanye? Ukiwa chombo cha heshima na ni chombo kitakatifu. Ndugu zangu, rafiki yangu, unayenitazama, unayenifuatilia, Hakuna shina la baraka kama utakatifu. Mungu amesema kama atakuheshimu wewe, jua ya kwamba baraka za Mungu zitakuwa juu yako. Jua ya kwamba ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako. Jua ya kwamba kibali cha Mungu kitakuwa juu yako, kwa sababu tu umemstahi yeye, umemheshimisha yeye, umevaa taswira yake kwa watu wengine. Unajua maisha tunayoyaishi, kama nilivyotangulia kukuambia kwamba ni injili tosha. Ukiwa na maisha yaliyo safi, maisha yaliyo matakatifu, watu watamjua Mungu aliye ndani yako. Naomba niendelee mbele. Utakatifu ndiyo shina la baraka katika maisha yetu. Wako watu wengi wanahangaika sana na baraka. Njoo huku uchukue baraka, nenda huku uchukue baraka, nenda huku uchukue baraka. Naomba nikwambie ukweli kabisa, utasumbuka na nauli zako zote, utasumbua mwili wako sana, utakwenda kila siku unapokwenda kupata baraka na usizipate kabisa, kwa kuwa tu shina la baraka ni utakatifu. Shina la baraka ni kumpokea Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako. Shina la baraka kwako, kwa Mungu akuachilie baraka wewe uishi maisha matakatifu. Okoka alafu uishi maisha matakatifu, uone kama Mungu hatobariki mashamba yako, uone kama Mungu hatabariki biashara yako, uone kama Mungu hatakupa kibali katika ofisi yako, uone kama Mungu hatofanya yale ambayo wewe unayahitaji. Fungua kitabu cha Zaburi, fuatana na mimi. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 145, Zaburi 145, Zaburi 145. Ngoja nikusomee hapa, tuangalie maandiko yanatuambia nini. 145, kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 19 inasema hivi: atawafanyia wamchao matakwa yao. Wamchao ni watu gani? Ni watu watakatifu, ni watu waliookoka, ni watu wanaoishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Atawafanyia matakwa yao. Matakwa si haja ya moyo wako? Matakwa si unataka watoto wako wafaulu mitihani? Mungu atawapa akili, Mungu atawapa hekima, Mungu atawapa kibali shuleni huko. Si unataka biashara yako ifanikiwe, istawi? Mungu ataipa kibali. Mungu ataleta wateja waje kununua biashara hiyo. Mungu atafungua wafadhili waje pale. Wamchao, matakwa yao. Matakwa yako ni nini? Mume wako awe na upendo kwako. Wewe kama mama umeokoka, ukimcha Mungu, Mungu atafanya hicho ambacho unakihitaji kwa mume wako. Hata kama mume wako hajaokoka, ataokoka, kwa sababu nia na haja ya moyo wako siku moja hapo mume wako aokoke. Mungu atafungua milango ya baraka. Tuangalie Zaburi tena. Zaburi 115 mstari wa 13. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Atawabariki. Huyu ni Mungu anayesema atawabariki wamchao Bwana. Si unaambiwa uende uchukue baraka, lakini hizo baraka pasipo kumcha Bwana, pasipo utakatifu, ndugu yangu, huwezi kuzipata. Ndugu yangu, somo hili ni somo la maana sana kwa watu waliookoka, kwa watu ambao wanataka kubarikiwa. Hata wewe ambaye hujaokoka, naomba nikwambie, msingi mkubwa wa baraka na mafanikio na maisha yaliyo bora chini ya jua hili ni utakatifu. Na utakatifu huwezi kuupata pasipo kuokoka, pasipo kumkiri Yesu Kristo. Nimeongea vitu vingi. Ukitaka kuwa na ushirika na Mungu lazima uwe mtakatifu, na utakatifu lazima uokoke. Ukitaka Mungu akusikie lazima uwe mtakatifu. Ukitaka Mungu akubariki lazima uwe mtakatifu. Na huwezi kuupata utakatifu pasipo kumpa Yesu Kristo maisha. Naomba nikualike ndugu yangu, ili umpokee huyu Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nifuatize maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Bwana, nami nimeamini siku ya leo kwamba umekufa pale Kalvari kwa ajili yangu, nami ninakubali sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi zangu zote Bwana nilizotenda. Naomba Bwana ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako, katika jina la Yesu, amina. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninamleta mtu wako wa thamani mbele zako. Naomba Bwana Yesu ukampokee kila nguvu za giza, kila mapepo na majini yanayomtesa, kila magonjwa, kila maroho ya kutangatanga, Ninayafukuza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ukafanye makao ndani yake. Roho Mtakatifu ukamkamate na kumshika, ukamtetee katika maisha haya mapya katika jina la Yesu. Baba, iwe ni ugonjwa ambao unamsumbua, iwe ni mapepo yanamsumbua, iwe ni vifungo vinamsumbua, ninaviamuru sasa vikamwachilie katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru nguvu yako Bwana ikashuke katika tumbo lile, katika kifua kile, katika damu ile, akawe mzima katika jina la Yesu. Asante Mungu mwaminifu, kwa kuwa wewe Bwana umetenda. Ninakubariki na kutukuza katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Naomba uchukue hatua, like channel hiyo yetu ya Popote Gospel na usubscribe, na tutumie ujumbe kama umeponywa, kama umeokoka, tumia ujumbe kwenye namba ya simu 0755 70 96 13. Ni mwinjilisti na mwalimu Kiliani Mihayo. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Asante sana.